Ni'matullah Aljazairi kwenye kitabu kinaitwa Al-Anwaru Nu'maniya, kitabu cha pili, ukurasa wa 279, anasema maneno haya uyazingatie.
Ati umumenyi wabo witwa Ni'matullahi al-Jazair avuga yuko cyane cyane mu gitabo cyabo bise Anwarul Umaniya, ku rupapuro rw'279, avuga ati aya majambo ngerageze yakurikirane.
Hapa anakusudia sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Anasema lan najtami'a ma'ahum ala ilahin wala nabiyyin wala ala imamin, sisi na hao hatukusanyiki kwa Mungu mmoja wala kwa mtume mmoja wala kwa imamu mmoja.
Uyu rero umumenyi wabo yerekana yuko ariko aravugira kuri Ahli Sunna wal Jamaa, abakurikiye intumwa y'Imana, bakurikira imico n'imigenzo y'intumwa y'Imana n'abagenzi biwe. Ati twebwe n'abo bitwa yuko ari Ahli Sunna wal Jamaa ntabwo dusenga duhuriye ku Mana imwe n'intumwa imwe ndetse n'umurongozi umuimamu umwe.
Kisha wakasema hivi, wadhalika annahum yaqulun, na hivyo ni kwa sababu hao ahlu sunna wanasema hivi,
Ati impamvu nayo ngo ni kubera Ahli Sunna wal Jamaa bavuga bati
inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallama nabiyahu, kuwa Mola wao ni yule ambaye Muhammad ndo alikuwa mtume wake.
Ati ni kubera ko Ahli Sunna wal Jamaa bavuga yuko umurezi wabo Imana yabo arijya imyari na arijya Muhammad yari intumwa yiwe.
Sote tunakubaliana kwa Muhammad ndo mtume wetu.
Ati twese turemera yuko intumwa y'Imana ari intumwa yacu.
Kisha wakasema hivi, wa khalifatuhu ba'dahu Abubakar, na khalifa baada ya mtume wao ni Abubakar.
Ati bagaca abandi bagaragaza Ahli Sunna wal Jamaa yuko umurongozi mukhalifa nyuma y'intumwa y'Imana ari Abubakar.
Tunakubali sote hilo.
Naam.
Kisha akasema wa nahnu la naqulu bihadha rabb wala bidhalika an-nabi, sisi hatumwamini huyo Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad, wala tumwamini huyo nabii ambaye khalifa wake ni Abubakar.
Ati abashia rero bacavuga ati twebwe ntitwemera iyo Mana intumwa yayo ari Muhammad, kandi ntitwemera iyo ntumwa inyuma yayo umurongozi yayikurikiye ari Abubakar.
Bal naqul, bal sisi mashia tunasema
Ati ahubwo twebwe abashia tuvuga duti
inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abubakar, hakika yule Mungu ambaye khalifa wa mtume wake ni Abubakar, laisa rabbana, huyo sio Mungu wetu sisi.
Ati twebwe tuvuga duti iyo Mana umurongozi wayo ari Abubakar mukhalifa, ati twebwe iyo ntabwo ari Imana yacu.
Wala dhalika nabi nabiyana, na pia huyo mtume ambaye khalifa wake ni Abubakar sio mtume wetu sisi.
Ati kandi si n'ibyo gusa, iyo ntumwa umurongozi yaje nyuma yayo ari Abubakar, ati iyo ntumwa ntabwo ari intumwa yacu.
Tujiulize swali, kwa haya maneno ya Mashia ni Waislamu?
Ati twibaze ikibazo rero. Ati twisunze rero izi mvugo z'aba bashia tubahukumu tutange intumbero n'abayisilamu.
Sisi hatujawakufurisha, wenyewe ndio wanasema hivi, Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad sio Mungu wetu, na mtume ambaye khalifa baada yake na Abubakari sio mtume wetu. Si ndio tumewakufurisha au wametukufurisha wao?
Wamejikufurisha wao.
Bimaana wana Mungu mwingine na wana mtume mwingine kinyume na mtume na Mungu wetu na mtume wetu.
Ikigaragara bo muri bavuga ati Imana ya Muhammad iyo ntumwa, ati Yesu Imana yacu, kandi uvuga yuko iyo ntumwa nyuma yayo ari haje umurongozi Abubakar, iyo si intumwa yacu. Ati twebwe ubwacu ntabwo tugira iki tubahakanisha kuko ari abahakanyi bonyene ubwabo, uravye mu mvugo zabo iyo mvuga ni abahakanyi kuko bari barakufuru mu mvugo zabo baca bahakana.
Kwa hiyo acha nimalizie hapa, kila mmoja mwenyewe ajungue hii ni baadhi ya itikadi. Hichi kitabu nimeleta hichi kinamezungumzia itikadi za Mashia peke yake. Na hichi nimeleta hapa kimezungumzia itikadi za Mashia peke yake.
Ati
Na kuna vingi zaidi ya hivi. Kwa hali maneno machache ambayo nimewanukulia ya Mashia ambayo yanapatikana kwenye vitabu vyao.
Ati ibi ni bikeya cyane rwose rwose mu myemerere.
Na cyane cyane turavye ibitabo vyose biri ngaha bivugira ku myemerere y'abashia, reka tutoshike n'ibi, na cyane cyane kugira kumbe.